Ndio sumbua kidogo.
Namba ya simu na au utahitaji baadaye? Huku ndio sio hizi sio zote. Zote. Ah, sawa. Okay, msikilizaji wa Mega FM kupitia masafa ya 92.9, kama nilivyokwisha kujuza hapo awali kwamba tutakuwa pamoja hapa kwenye kipindi hiki, na nilikwambia kwamba tutakuwa na watumishi wa Mungu moja kwa moja hapa studio, na tayari wamekwisha kufika hapa na niko nao. Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaanza kuzungumza nao kile ambacho watakuwa wamekuletea kwa siku ya leo. Na kipindi hewani hivi sasa ni kipindi cha Saa ya Ujumbe, Maombi, Maombezi, Ushuhuda na Unabii, na yuko hapa Nabii Felix Mangosongo na watumishi wengine wengi pia wa Mungu pamoja pia watakuja hapa kukujuza kile ambacho wanakifanya hapa moja kwa moja. Piga simu nambari zifuatazo, lakini watakuruhusu baadaye pia kwa ajili ya kile ambacho taratibu mzima watakupa. Nambari za simu ni kupitia nambari zifuatazo ambazo ni 0742 53 67 43, 0742 53 67 43, lakini pia kupitia nambari nyingine hapa za Tigo ni kupitia 0716 27 01 37, 0716 27 01 37, lakini pia ni kupitia 0768 530 700, 0768 530 700. Nambari nyingine pia ya Airtel ni kupitia 0783 520 700, 0783 520 700. Watumishi wa Mungu tayari wako hapa na nisizungumze sana kwa sababu wao ndio watakuja hapa kujuza kile ambacho wamekuletea ujumbe kwa siku ya leo, na kama nilivyokuambia kipindi hewani ni saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda pamoja na unabii. Karibuni sana watumishi wa Mungu wa Tanzania wanaosikiliza kupitia spika za Mega FM.
Amina, amina. Bwana na wabariki. Ndugu wasikilizaji wa 92.9 Mega FM, tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wakati huu tena. Ni kipindi mashuhuri kabisa cha mwamba mashuhuri Yesu Kristo ambacho kimerudi tena kwa wakati mwingine baada ya kukosekana hewani kwa muda. Na tunamshukuru Bwana kwa ajili ya wakati kama huu tena. Na kama ilivyo kawaida tuko pamoja na nabii wa Bwana mahali hapa siku ya leo. Atakuletea ujumbe wa Bwana na baadaye moja kwa moja ataipokea simu yako kwa ajili ya maombi, maombezi pamoja na unabii. Na namba za simu ni kama ulivyotangaziwa na mtangazaji mahali hapa, hizo utawasiliana na mtumishi wa Mungu baadaye kidogo baada ya ujumbe. Na namba za simu kama ulivyoambiwa ni 0742 53 67 na 43, lakini pia kuna 0716 270 137. Kuna nyingine ni 0768 530 700, alafu kuna 0783 520 700. Na maskani yetu inapatikana maeneo ya Ngulelo kwa wale wanaotokea maeneo ya mjini, maeneo yote haya Usa, no sorry, wanaotokea mjini Sanawari, Mianzini, unapanda magari ya kwenda Usa ama ya kwenda Tengeru ama Ngulelo. Kituo kimoja kabla ya Ngulelo panaitwa pale njia ya ng'ombe. Njia ya ng'ombe hapo unashuka upande wa chini wa barabara unashuka, kuna barabara inayokwenda eneo linaloitwa Ngaranumbe ama zahanati ya Kimandolu. Ama hapo hapo barabarani utakuta madereva bodaboda, basi pale ukiambia kuelekeze iliko maskani ya waamini ujumbe wa saa, unaletwa moja kwa moja mpaka pale. Lakini kwa wale wanaotokea maeneo ya Moshi, Usa, Tengeru, yote hiyo unapanda magari ya kuja mjini. Ukishapita tu Ngulelo, kituo kinachofuata ni njia ya ng'ombe, unaambiwa kushushe pale mkono wako wa kushoto. Ukishashuka utakuta madereva bodaboda hapo, waambia kuonyeshe iliko maskani ya waamini ujumbe wa saa. Njia inayoshuka upande wa chini unakwenda hapo kuna zahanati ya Kimandolu. Basi hatuko mbali na hiyo zahanati ya Kimandolu. Lakini kwa wale ambao wako maeneo ya Upande wa chini kule maeneo ya Moshono, Chekereni yote hiyo, unapanda magari ya kuja mjini, unafika eneo linaloitwa Suye. Ukifika pale Suye, basi unakamata bodaboda zinazokuja kama unapita hapo uwanja huu wa Suye gereji, unapanda juu, unawauliza tu watu maeneo ya iliko maskani ya waaminio ujumbe wa saa, moja kwa moja unafikishwa mpaka hapo. Basi Bwana nawabariki sana. Tunamkaribisha sasa ndugu Gaspar Jonathan Ndimangwa, karibu.
Amina. Bwana awabariki. Jina langu ni Gaspar Jonathan Ndimangwa, kama ulivyosikia ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya waaminio ujumbe wa saa. Niwakaribishe wateule wa mwamba mashuhuri Yesu Kristo mahali popote mlipo mnapotufuatilia moja kwa moja kupitia 92.9. Karibuni sana Mega FM Radio, lakini pia kwa wale mnaotufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube inayojulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry. Niwakaribishe kwenye channel yetu ya YouTube, tumeachilia jumbe mbalimbali za mwamba mashuhuri Yesu Kristo. Huko ujumbe wa Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Uweza kufuatilia ujumbe huo, una series za kutosha ili uweze kupata mahesabu kuelekea siku za mwisho. Lakini pia huko ujumbe wa Yesu Kristo katika mraba ule ule na tafsiri yake, ujumbe huu pia una series za kutosha. Fuatilia series moja baada ya nyingine ili uweze kupata mahesabu. Lakini pia kuna ubatizo, kuna ujumbe unaitwa ubatizo na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kwenda kwenye ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Ujumbe huu nao pia una series za kutosha. Fuatilia series moja baada ya nyingine ili uweze kupata mahesabu. Lakini pia kuna ujumbe Elia anarudi kwa mara yake ya tano. Fuatilia ujumbe huu na series za kutosha ili uweze kupata mahesabu kuelekea hizi siku za mwisho. Lakini pia kuna ujumbe unaitwa bendera ya Israeli, ndio bendera ile ile ya ufalme wa Mungu, yaani Mungu akiwa pamoja na watakatifu wake. Ujumbe huu na series za kutosha. Lakini pia uko ujumbe unaitwa Elia na Elisha, ulikuwa ni unabii wa Elia awamu ya 4 na Elia awamu ya 5 kwa watu wa mataifa. Ujumbe huu pia nao una series za kutosha. Fuatilia series ya kwanza hata series ya mwisho ili uweze kupata mahesabu ya mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Kristo. Lakini pia kuna ujumbe mteule anakaje katika umbo la mraba katika safu ya wakati wake, katika ujumbe wa wakati wake. Ujumbe huu mashuhuri wa mwamba mashuhuri Yesu uko kwenye channel yetu ya YouTube. Fuatilia kabisa uweze kupata mahesabu kuelekea siku za mwisho. Lakini pia kuna ujumbe eneo lako ni lipi, Yesu akukute ili akunyakue. Lakini pia kuna ujumbe vile vizazi 70 katika mpangilio wa mraba vinabaki vile vile tokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Lakini pia kuna ujumbe unaitwa kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo ndicho kitabu cha wateule, yaani vile vizazi 70. Lakini pia huko ujumbe unyakuo utakuwaje, bila kusahau kwamba ujumbe ambao unaendelea hapa kwenye Mega, hapa kupitia Mega FM 92.9 ni ujumbe wa kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa mwamba mashuhuri aitwa Yesu Kristo. Bila kusahau pia huko ujumbe wa tunda la wakati wako katika ule mti wa uzima. Fuatilia series ya kwanza hadi ya mwisho ili uweze kupata anwani maalumu za mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Kristo. Niwakaribishe wote, usipitwe na chochote ambacho mwamba mashuhuri Yesu anakiachilia kuelekea hizi siku za mwisho. Mwamba mashuhuri Yesu awabariki.
Amina, amina. Bwana akubariki sana. Basi pamoja na sisi tumefuatana na wahubiri mashuhuri kabisa kutoka kwenye maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao. Tukia wakaribisha ili watusalimie, tukianza na ndugu Meshaki Ramadhani Misanga, karibu tusalimie.
Amina. Bwana na wabariki sana ndugu msikilizaji wa 92.9 Mega FM. Kwa jina naitwa Meshaki Ramadhani Misanga, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao iliyoko jijini Arusha nchini Tanzania. Niwakaribishe kwenye kipindi mashuhuri kabisa cha saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Mwamba mashuhuri Yesu anaachilia ujumbe wa mwisho wa kanisa. Karibuni sana ili muweze kupata mahesabu. Amina.
Amina, amina. Bwana akubariki. Mwamba mashuhuri Yesu ameachilia ujumbe wa mwisho wa kanisa. Ndugu Jimmy Elirema Moleli, karibu.
Amina, mtumishi wa Bwana. Jina langu ninaitwa Jimmy Elirema Moleli, ni mhubiri wa Bwana kutoka kwenye maskani ya Waaminio ujumbe wa saa yao, ambao leo tumefika tena hapa redioni, na Mungu awabariki wasikilizaji wote wa 92.9. Karibuni kusikia ujumbe wa Bwana. Bwana Yesu na awabariki.
Amina. Ndugu Samuel Simon, karibu.
Amina. Bwana wabariki. Jina langu ni Samuel Simon Hamisi, ni mhubiri wa Bwana kutoka katika maskani wa Waaminio ujumbe wa saa. Nawakaribisha kesho ibadani. Karibuni. Ibada ni kuanzia saa 3 kamili mpaka majira yale ya saa 8 kamili. Karibuni wateule ili kusikia ujumbe wa mwamba mashuhuri Yesu. Bwana awabariki.
Amina, amina. Bwana awabariki sana. Ni wahubiri katika maskani ya waaminio ujumbe wa saa.
Basi tumkaribishe ndugu Gaspar Jonathan Limangwa kwa ajili ya ujumbe mfupi wa utangulizi. Ndugu Gaspar, karibu.
Amina. Bwana awabariki wateule wa Mwamba Mashuhuri Yesu mnaotufuatilia moja kwa moja kupitia 92.9 Mwamba Mashuhuri Yesu awabariki. Kama ambavyo tunakumbuka ujumbe ambao tunaendelea nao ni Biblia Takatifu ndicho kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kama ambavyo tuliona juma lililopita, yani Jumamosi iliyopita, tuliona kwamba huyu mwamba mashuhuri Yesu, yeye kabla hajaumba chochote, hajafanya chochote, hakuwa na hadhi ya kuweza kuitwa Mungu. Ili aitwe Mungu ni lazima aumbe watu wa kumwabudu, na Mungu alipoumba watu wa kumwabudu ndio akapata hadhi ya kuitwa Mungu. Na huyo Mungu tunayezungumza habari zake anaitwa Yesu Kristo. Sasa tunakwenda kuona baadhi ya udhibitisho au maandiko machache ili kuthibitisha kwamba kama mataifa ya ulimwengu wanaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana, basi wajue huyo Bwana ndiye Mungu wao. Amen.
Amen.
Basi mtumishi wa Bwana nisaidie wa Korinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 17 ili tuweze kumthibitisha mwamba mashuhuri Yesu, ambaye leo kama unasadiki Yesu anaitwa Bwana, basi ujue huyo Bwana ndiye Mungu mkuu. Kama unakiri Yesu ni Bwana, basi ujue huyo Bwana ndiye Mungu. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Amina. Basi Bwana ndiye Roho.
Basi Bwana ndiye Roho. Paulo anawaambia watu wa mataifa, basi Bwana ndiye Roho. Amina.
Walakini alipo Roho wa Bwana,
Lakini alipo Roho wa Bwana,
hapo ndipo penye uhuru.
hapo ndipo penye uhuru. Kama watu duniani wanakiri Yesu ni Bwana, wanajua Yesu ni Bwana, basi wajue huyo Bwana ndiye Roho, na huyo Roho ndiye Yesu Kristo, Mungu wa zama zote.
Amen. Amen.
Tunazungumza habari za mwamba mashuhuri Yesu. Nisaidie pia Ufunuo 1:8.
Amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Amina. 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 Amina.
Amen.
Unaona hapa mwamba mashuhuri Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko sasa, aliyekuwako na atakayekuja, mwenye enzi.
Amen. Amen. Amen.
Huyo nani? Mwamba wa zama zote ambaye ni Yesu Kristo. Na alipotokea hapa duniani alikuja kwenye anwani ya Adamu aliyeanguka dhambini. Ndio maana anatokea anaitwa mwana, lakini yeye siye mwana, yeye ndiye Mungu mkuu, na kuthibitisha kwamba yeye siye mwana wa Mungu, ila alifananishwa na mwana wa Mungu. Mtumishi wa Bwana nisaidie Waibrania sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 4. Waibrania sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Amina. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu,
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu,
kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
kuhani wa Mungu aliye juu. Amina. Amina. Amina.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Amina. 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 Amina.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Nani? Mwamba mashuhuri Yesu alipotokea kwenye maumbo, yeye alifananishwa na mwana wa Mungu. Yeye siye mwana wa Mungu, yeye ndiye Mungu mkuu. Watu wa mataifa waweze kujua kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote, ndiye yule Eloi aliyetembea na Waebrania juu ya nguzo ya moto.
Amen.
Ndio huyo ambaye alivaa umbo akatokea katikati ya maumbo, na alitokea kwenye anwani ya Adamu aliyeitwa mwana wa Mungu.
Amen.
Sasa alipotokea kwenye anwani ya Adamu akaitwa mwana wa Mungu, watu wanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ndiye Mungu mkuu, Mungu wa zama zote. Mwamba mashuhuri Yesu awabariki.
Amen.
Mungu akitupa neema, siku ya Jumamosi tutaendelea na ujumbe huu, na tutaona kupitia simu yako ya mkononi ile ya batani, tutaenda kwenye kalikuleta ili ujue mwamba mashuhuri Yesu anatisha. Aliweka michoro ya kushangaza, kwa sababu kwenye ile kalikuleta kwenye simu yako ya batani utaona eneo la kuume inagawanya, chini inakutoa, alafu kushoto mwa ile kalikuleta inazidisha, alafu hapo juu inajumlisha.
Amen.
Utayapata mahesabu ya kushangaza ambayo mwamba aliyaficha, na sayansi yote wameangukia hapo. Wengine wanatuambia walienda anga za mbali, tutaona kwamba hawakwenda anga za mbali. Alienda anga za mbali ni mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Mwamba mashuhuri Yesu awabariki.
Amen.
Mungu akitupa neema, tutaendelea na ujumbe huu Mashuhuri wa Biblia Takatifu ndicho kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Na mwamba mashuhuri Yesu awabariki. Jina langu mimi ni Gaspar Jonathan Ndimangwa.
Amina, amina.
Amina, mtumishi wa Mungu, Bwana anakubariki sana ndugu Gaspar Jonathan Ndimangwa.
Amina. Amina.
Ndugu mteule, kokote pale duniani unakofuatilia jumbe hizi, na moja kwa moja kwenye YouTube saa hii tuko live, fuatilia jumbe hizi 92.9 Mega FM.
Amina. Amina.
Nikutahadharishe tu, jumbe hizi ukizitafiti kwa namna ya kutumia akili ya cosmology, ile akili ya kufaulu physics na chemistry na biology, utalikosa na utapishana na mwamba mashuhuri Yesu.
Amina, amina.
Kwa hiyo ni watahadharishe tu na kuwaonya wateule. Unapozisikia jumbe kama hizi usikurupuke tu na kukataa na kusema hapana, Yesu ni mwana wa Mungu.
Amina.
Rudi magotini, muulize Bwana Yesu, je, hiki ninachokisikia ni kitu gani?
Amina, amina.
Nenda magotini, msii Bwana, je, ujumbe huu ni wa kwako ama ni akili za watu?
Amina, amina.
Kumbuka jumbe hizi hazijashuka kwa namna ya akili ya kibinadamu.
Amina, amina.
Jumbe hizi ni ufunuo wa Roho. Tuko pamoja wateule.
Amina, amina, amina. Amen.
Jumbe hizi ni ufunuo wa Roho. Kwa hiyo ukitaka kuzipata utazipata katika Roho.
Amina. Amina.
Hutazipata kwa namna ya elimu ya theolojia.
Amina.
Na unapoona mtumishi wa Mungu yuko anatoa hizi jumbe mahali hapa, hajaenda darasani kuzisomea hizi jumbe.
Amina. Amina, amina.
Isipokuwa ni Bwana anamjia kwa namna ya ufunuo wa Roho akisema naye na kushusha jumbe kama hizi.
Amina.
Ndio sababu unaona jumbe ambazo hukuwahi kuzisikia kokote zikihubiriwa, ndio kwanza zinaanzia hapa jijini Arusha na baadaye kwenda ulimwenguni kote.
Amina. Amina. Amina, amina.
Lakini ziko kwenye Biblia hii ambayo tumekuwa tukisoma miaka yote.
Amina Bwana.
Lakini mwamba hizi siri alizifunga mpaka wakati wa mwisho, na
Amina, amina.
Amina, amina.
ndiposa anaachilia haya mahesabu ambayo unayasikia mahali hapa mteule. Kwa nikutahadharishe, kumbuka ni jumbe za siku za mwisho.
Amina Bwana.
Ni ujumbe wa kumwandaa bibi harusi, ni ujumbe wa kumtafuta yule kondoo wa 100.
Amina. Amina, amina.
Ni ujumbe wa saa 12 ya jioni.
Amina, amina.
Baada ya hapa giza nene litakuja, na giza nene ni dhiki kuu. Na ndio sababu tumekuwa tunasisitiza tubu dhambi, geuka, kwa sababu Yesu Kristo anarudi.
Amina. Amina. Amina, amina.
Jumbe hizi ni jumbe kwa ajili yako wewe mteule, na yule ambaye siye mteule hata linasa.
Amina Bwana.
Kwa hiyo ukiona mwenzako anakuambia sio, usijaribu kumfuata, usije ukakuta wewe mwenzako sio mteule alafu akakudanganya na wewe ukapotea.
Amina. Amina Bwana.
Tuko pamoja wateule wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Tunazungumza na wateule wa Mungu kokote ulimwenguni. Basi Bwana na wabariki sana. Ni wakati sasa kumkaribisha nabii wa Bwana mtumishi Felix Dagobeti Mangosongo.
Amina.
Nabii wa Bwana, karibu tuletee ujumbe wa Bwana.
Amina Bwana.
Amina, amina. Bwana na awabariki. Tunamshukuru Mwamba Mashuhuri Yesu leo katika mwendelezo wa ujumbe mashuhuri katika kipindi mashuhuri kinachomtangaza Mwamba Mashuhuri Yesu, saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Tuko leo live moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube wa FELIX MANGOSONGO Ministry, lakini pia tuko live hapa Mega FM 92.9 katika kipindi hiki mashuhuri cha Michoro ya Kinabii.
Amina, amina. Amina Bwana.
Amen.
Sasa leo tunataka kuendelea katika michoro ile ambayo Mwamba Mkuu Yesu alikuwa analeta mikokotoo isiyo na shaka yoyote katika mahesabu ya kinabii.
Amina, amina. Amina.
Mwelewa zuri?
Amina.
Umeelewa zuri hapa?
Amen.
Amen.
Sasa ikumbukwe leo tunaingia kwenye series ya 32. Umeelewa zuri?
Amina.
Series ya 32 katika michoro ya kinabii. Umeelewa zuri hapa?
Amina Bwana.
Sasa hapa nataka watu wapate michoro ile ambayo tulikuwa tumeishia katika ile series ya 31. Umeelewa zuri hapa?
Amina.
Amen.
Niliwaambia tunazungumza habari ya Ufunuo sura ya 12, umeelewa zuri?
Amina.
Na tunakwenda kwenye Ufunuo sura 17. Tukitoka kwenye Ufunuo sura 17 tunaiunganisha na ile Ufunuo sura 13, umeelewa zuri? Kutoka kwenye Ufunuo 13 tunakwenda moja kwa moja kwenye Danieli sura ya 7. Umenipata zuri?
Amen.
Sasa niliwaambia Ufunuo sura ya 12 inaumana na Ufunuo sura ya 17.
Amen.
Umenipata zuri hapa?
Amina.
Na Ufunuo sura ya 13 inaumana na Danieli sura ya 7 katika michoro ya kinabii. Umeelewa zuri?
Amina.
Sasa tuliishia katika anwani ambazo tulikuwa tunajaribu kuona katika michoro hiyo ya kinabii. Umeelewa zuri? Kabla sijaendelea, tuombe.
Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya wakati huu mwema, asante kwa ajili ya wakati huu Bwana wa rehema Yesu, asante kwa ajili ya kipindi mashuhuri kinachokutangaza wewe Mungu mkuu, Mungu wa zama zote katika ufunuo. Sasa hii tunakualika wewe Roho mfunuzi wa mambo, wewe Roho Mtakatifu unaifunua michoro ya kinabii. Tunasema asante kwa ajili ya wakati mwema huu, asante Mungu mkuu Yesu Kwa jina lako takatifu Yesu Kristo, amina.
Amina.
Umepata zuri baba?
Amen.
Sasa leo nitaka nielezee pale ambapo tulikuwa tumeishia.
Amina, amina.
Niliwaambia Ufunuo sura ya 13 inaumana na Danieli sura ya 7. Niliwaambia Danieli sura 7 inasema kulionekana wanyama wanne. Danieli aliona wanyama wanne na mnyama wa kwanza ulikuwa ni mfano wa simba, umeelewa vizuri?
Amina.
Mnyama wa pili ulikuwa ni mfano wa dubu, umeelewa vizuri?
Amina, amina.
Mnyama wa tatu ulikuwa ni mfano wa chui, umeelewa vizuri?
Amina.
Na mnyama wa nne anasema umbile lake lilikuwa mbali zaidi na wale wanyama wengine watatu, umeelewa vizuri?
Amina.
Umeelewa vizuri? Niliwaambia Mungu hazungumzi habari za wanyama. Mungu alikuwa anatumia lugha zake za maumbo kufichua siri za roho. Umeelewa vizuri?
Amina.
Sasa Biblia imeandikwa katika mihuri miwili. Muhuri wa kwanza unaitwa muhuri wa maumbo. Umeelewa vizuri?
Amina.
Na muhuri wa pili unajulikana kama ni muhuri wa ufunuo wa roho. Umeelewa vizuri?
Amina.
Kwa Mungu hutumia lugha zake zote hizi au kanuni zake zote mbili, umeelewa vizuri? Au mihuri yake yote miwili katika namna ya kuficha siri zake katika ufunuo. Umeelewa vizuri?
Amina.
Niliwaambia nabii alipoona hao wanyama, umeelewa vizuri, Mungu alitumia taswira ya michoro na nabii alificha katika lugha za kinabii. Umeelewa vizuri?
Amina Bwana.
Niliwaambia simba ulikuwa ni utawala wa ule wa Nimrod, kwa amini ule wa Nebukadnezar kwa maana ile Babeli. Umeelewa vizuri?
Amina.
Na yule dubu ulikuwa ni dola ile ya Umedi na Uajemi. Umeelewa vizuri?
Amina.
Na yule chui ulikuwa ni dola ya Uyunani. Umeelewa vizuri?
Amina.
Na yule mnyama mwingine aliyofuata lile ni dola ya Roma. Na hapa nataka niweke hili ni dola ya Roma kwa sababu dola ya Roma ina anwani kuu mbili. Umeelewa vizuri?
Amina.
Anwani ya kwanza ni dola ya Roma inaitawala nchi. Umeelewa vizuri?
Amina.
Anwani ya pili inaitwa dola ya Roma tawala nini?
Imani.
Tawala imani. Katika michoro ya kinabii.
Amina. Amina.
Sasa anasema umbile lake lilikuwa mbali na wale wengine.
Amina.
Umeelewa vizuri?
Amina Bwana.
Umbile ni mfumo, yaani nabii alikuwa anaeleza habari ya mfumo, namna gani ili dola itakapoinuka duniani, umeelewa vizuri, litakuja na mfumo ambao dola nyingi za kale, umeelewa vizuri, hazikuweza kufanya hichi ambacho wao wanakifanya leo katika michoro hiyo.
Amina. Amina, amina.
Umeelewa vizuri? Kwa nabii aliona. Sasa angalia Biblia inavyoumana katika michoro ya kinabii. Anasema mnyama wa kwanza alikuwa mfano wa simba, lakini wa pili ni dubu, wa tatu ni chui na wanne hakumweleza ni mnyama wa namna gani. Umeelewa?
Amina, amina.
Sasa ukitaka kujua Danieli sura ya 7 inamulikwa au inatoa tafsiri katika michoro katika mwendelezo wa wazo la Mungu katika Ufunuo sura ya 13 katika lugha za kinabii. Umeelewa?
Amina Bwana.
Kwa nini? Kwa sababu Ufunuo sura ya 13 anasema yule mnyama alionekana ametoka kwenye maji mengi. Umeelewa sura Umeelewa sura?
Amen.
Amen.
Umeelewa sura?
Amen.
Na yule mnyama alikuwa na sifa kuu tatu. Anasema kinywa chake kilikuwa mfano wa simba, miguu yake ilikuwa mfano wa dubu. Umeelewa sura?
Amen.
Na mwili wake ulikuwa mfano wa chui. Utaona simba anayetajwa unamuona kwenye Danieli sura ya 7. Umeelewa sura?
Amen.
Dubu anayetajwa anatajwa kwenye Danieli sura ya 7. Mimi mnaelewa sura?
Amen.
Alafu anasema chui anayetajwa unamuona kwenye Danieli sura ngapi? Ya 7 katika lugha ya kinabii. Kwa hiyo ukitaka kujua umbile la Danieli sura ya 7 yule mnyama wa nne, chukua Ufunuo sura ya 13 ilete kwa Danieli.
Amina.
Umeelewa sura?
Amen.
Utaona taswira ni ile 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 katika lugha za manabii. Umeelewa sura?
Amen.
Mungu, Biblia imeandikwa kwa mtindo wa zigzag. Yaani siri zake Mungu ameziandika kwa zigzag. Ndio maana wasomi wa theolojia wa ulimwengu huu wanaotumia elimu na tafiti mbalimbali za cosmology, umeelewa na theolojia mbalimbali, umeelewa za dini na madhehebu ya ulimwengu, wanapoisoma Biblia hawalipati.
Amen. Amen.
Ndio maana wanatengeneza mpaka mbinu ya kutaka kuitafsiri Biblia. Biblia huwezi kuitafsiri kwa kanuni ya watu wahuni wamekaa mahali wanatengeneza mbinu na namna eti ya kuitafsiri Biblia. Umeelewa? Wakati Biblia inaandikwa, manabii wote wanasema roho anasema neno la Bwana lilinijia.
Amina, amina.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Wewe unakaa darasani unaenda kutafuta tafiti ya maandiko, umeelewa, au unatumia akili yako, tena akili yenyewe ya kufeli. Umeelewa?
Amen.
Unajaribu kutafsiri maandiko ya Mungu mashuhuri, Mungu mfunuzi wa mambo katika michoro ya kinabii. Umeelewa? Hilo ni kosa na hiyo ni dhambi katika michoro hiyo. Umeelewa?
Amen.
Biblia ni kitabu cha kinabii, is a prophetic book. Umeelewa?
Amen.
Maana ni kitabu ambacho kama vile kilivyoandikwa, umeelewa, kinatakiwa kitolewe tafsiri katika namna hii ile ile. Manabii wote wanasema neno la Bwana lilinijia. Wengine wanakuambia nalikuwa katika roho siku ya nini? Siku ya Bwana, alafu akaandika siri akiwa rohoni, alafu anaziumanisha kwenye mchoro wa maumbo. Bwana leo unatumia akili yako iliyoharibika. Bwana unataka kutafsiri Biblia.
Amen.
Ndio maana leo kuna wengine wametokea duniani wanasema Biblia imepitwa na muda. Bwana kwa nini? Wamekaa darasani, wamefanya tafiti za kutosha kwa Biblia, wamelikosa. Bwana na ukitaka kujua wamelikosa, Bwana wanatoka ushoga na usagaji ile mchoro kuthibitisha kwamba hawa watu wameanguka na wasipotubu dhambi lazima kinara chao kitatiwa giza kuelekea moja siku za mwisho.
Amina, amina.
Bwana Sasa anasema ndio maana unaona Ufunuo sura 13 nabii mwingine anaelezea siri katika mtiririko wa kinabii.
Amina.
Bwana Na niliwaambia siri iko hivi.
Amina.
Biblia Mungu alipokuwa anazungumza juu ya michoro yake hapa duniani na mambo yatakayotokea baada ya karne ya kwanza, kwa sababu maandiko yote yaliandikwa yatimizwe kwenye karne ya kwanza. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu maandiko yote yalimwandika habari za Kristo Mungu mashuhuri. Umeelewa?
Mchoro utoke kwenye kanuni ya maombo ya Agano la Kale kupitia kwenye taifa la Israeli, ukokotolewa kutoka kwenye kanuni ya maombo uingie kwenye ufunuo nini? Ufunuo roho, uende kwenye mataifa yote ya dunia. Umenipata vizuri baba?
Amen.
Hapa leo tuko kwenye kilele cha udhibitisho wa ufunuo wa wazo la Mungu. Umeelewa vizuri?
Amen.
Mungu akiyathibitisha maono yake yale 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 yasiyobadilika. Umenipata vizuri baba?
Amen.
Niliwaambia ukimwangalia yule mnyama wa Ufunuo sura ya 13, niliwaambia huyu ndiye lile dola la Roma tawala imani. Umeelewa vizuri baba?
Amen.
Dola ya Roma tawala nini? Tawala imani. Umeelewa vizuri? Na huyu mnyama anaonekana hapa ambaye ni dola la Roma tawala imani, ndiyo yule anaonekana mnyama wa nne kwenye Danieli sura ya 7 katika michoro ya kinabii. Sasa hapa angalia hapa, nataka niweke sawa ili watu waweze kunielewa. Anasema kinywa chake ni mfano simba. Niliwaambia hivi, kuna mtaalamu mmoja wa masomo ya dunia haya, mtafiti na mwandishi mashuhuri sana na mleta falsafa za moja kati ya mafalsafa wa dunia, anaitwa John Locke. John Locke yeye alikuja na tafiti zake ili kuyajibu maandiko, kwa sababu Mungu, kwa sababu Biblia yake ilikuwa ishaandikwa, ilibidi kila kinachoendelea duniani kithibitike katika michoro ya kinabii. John Locke alikuja na pendekezo na utaalamu wake kueleza kwamba serikali za dunia zibadilishe mfumo kutoka kuwa na serikali yenye maamuzi ya kila kitu. Umeelewa? Sasa serikali za kale na serikali za Agano la Kale, umeelewa? Zilikuwa ni serikali kwamba mfalme alikuwa yeye ndio mahakama, umeelewa? Yeye ndio bunge, umeelewa? Na yeye ndio serikali. Umeelewa? Kwa John Locke alikuja na mapendekezo kwamba lazima serikali igawanywe mara ngapi? Mara tatu. Umeelewa? Sasa Mungu, kwa sababu Mungu anajua mambo yote, umeelewa? Na alikwisha yaandika mambo haya, ilibidi watu wote duniani wajibu kumwelezea nani? Mungu asiyebadilika na asiyekosea.
Amen.
John Locke wakati anatoa mapendekezo hayo, maelezo nchi ya Marekani baadaye walichukua ile modo yake, maelezo wakaifanyia kazi. Ndio maana leo hiyo modo inafanya kazi kwenye mataifa yote duniani, maelezo. Ndio maana serikali mataifa yote ya dunia yana mifumo mitatu ndani yake, maelezo. Ya kwanza kuna serikali, maelezo, inaweza kuwa ni serikali ya kidikteta, inaweza kuwa ni serikali maelezo kwa maana ya kidemokrasia au serikali yote ile, maelezo, lakini ni serikali, maelezo. Alafu kuna kundi la pili au nani ya pili, wanaita zile pillars kwa Kiingereza, maelezo, au kwa Kiswahili unaweza kusema nguzo au mgawanyiko wa utawala wa dola. Maelezo. La pili ni bunge, kwa maana bunge linapitisha sheria, bunge linapitisha sera za serikali. Na la tatu ni mahakama. Maelezo. Sasa Mungu kwa sababu anayejua mwisho tangu mwanzo, Mungu alitabiri kwamba hili dola litainuka duniani. Maelezo. Na nilimwambia Marekani ambayo ilitengeneza ile modo, maelezo, ambayo inatumika leo. Nilimwambia Marekani na Vatikano ambayo ni dola ya Roma tawala imani, hili ni dola moja duniani. Maelezo. Yaani usione Marekani kwa sababu unaiona iko kule magharibi, maelezo, na Vatikani inaonekana kama iko pale Ulaya. Maelezo. Hii ni dola moja katika ufunuo. Maelezo. Sisi tunajua katika lugha za kinabii. Hawa ni dola moja na wanafanya kazi pamoja katika michoro hii ya kinabii. Maelezo. Ndio maana leo tunapozungumza mambo haya watu wanaona weza wanaweza kuwa wanashangaa inawezekanaje. Maelezo. Mbona hii ni kama dini? Maelezo. Yes, ni dini nyinyi mnavyoiona. Maelezo. Lakini mimi naiambia, nazungumza hapa na nazungumza na dunia kwa sababu niko live moja kwa moja kupitia mtandao wa YouTube wa FELIX MANGOSONGO Ministry. Maelezo. Ni dola moja, wanatumia anwani moja katika michoro ya kinabii. Marekani haijawahi kuwa superpower ya ulimwengu. Maelezo. Marekani ni mtekeleza sera wa mfalme wa saba wa dunia. Niliwaambia Vatikano au dola ya Roma tawala imani ni dola la saba linalotawala nini? Dunia katika mtiririko wa mgawanyiko wa tawala za ulimwengu ambao Yesu aliziamuru zitokee duniani kuyajibu maandiko. Bwana zuri ba. Sasa mtekeleza sera wake ni Marekani. Marekani ni mtekeleza sera wa Vatikano. Kwa lugha nyingine unaweza kumuita jemedari. Bwana zuri ba. Kama vile unavyoona mkuu wa nchi anakuwa na jemedari mkuu, maelezo, yaani jemedari mkuu maana yake yule mkuu wa majeshi, maelezo. Sasa Mungu hutumia lugha za watu kuelezea lugha za mataifa. Bwana zuri ba. Kama Agano la Kale unakuta Daudi alikuwa na jemedari wake, maelezo, aliitwa Yoabu. Bwana zuri ba. Moja kati ya majemedari mashuhuri sana wa zama zile, maelezo. Kwa hiyo unakuta yani kila mfalme anakuwa na jemedari wake ambaye anamwamini kwamba huyu ndiye anapaswa kuwa hapa. Sasa Mungu alikuwa anatumia lugha za kale kuelezea leo. Leo jemedari sio mtu, ni nchi. Unapata zuri hapa? Ndio maana Vatikano jemedari wake mtekeleza mipango yake. Na ndio maana leo kuna mambo yanaendelea duniani, watu wanafikiri ni kama kwa yanayoendelea kama hawa jamaa wahusiki dola ya Roma, umeelewa? Lakini nawaambia linahusika huko ndani, litafuteni katika ono la Bwana, umeelewa? Tafuteni katika ufunuo mtawaona wako wamoja katika Umeelewa?
Amina Bwana.
Sasa yule mnyama anayetokea kwenye Ufunuo sura 13, umeelewa? Ana sifa kuu tatu. Niwaambia kinywa maana yake ni serikali. Umeelewa?
Dubu, yani ile miguu kama mfano wa dubu au miguu kama dubu. Umeelewa? Dubu maana yake ni sheria. Umeelewa sura ba? Sheria au tunaita mahakama. Umeelewa sura ba? Na chui ule mwili maana yake ni mfumo wa kibunge kwenye mataifa mbalimbali ya dunia. Umeelewa sura ba? Hapo tunaona namba tatu inatajwa simba, dubu pamoja na nini? Chui. Tunaona namba ngapi hiyo? Tatu. Ndio maana watu wengi leo wanajiuliza 666 ambayo inazungumza, watu wanaizungumza kwenye dini peke yake, wanaizungumza kwenye mifumo ya imani ya dunia. Umeelewa? Wanaizungumza kwenye mifumo ya madhehebu. Umeelewa? 666 inafanya kazi leo dunia nzima, ndani ya siasa na nje ya siasa pia. Umeelewa?
Amina, amina.
Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo tatu manake ni 666 ambayo itafanya kazi ya kumpinga. Kwa sababu 666 ni namba ya mpinga Kristo. Umeelewa? Mpinga Kristo unaweza kuwa ni mfumo, umeelewa, unaotengenezwa duniani kwa ajili ya kukataa wazo la Mungu.
Amina, amina.
Ndio maana leo dola hii ya Roma kwa sababu imekubaliana na ushoga na usagaji, umeelewa? Itataka kulazimisha serikali kubadilisha sera kwenye mataifa mengi ya dunia. Umeelewa vizuri ba? Watataka mabunge yapitishe sheria, umeelewa vizuri ba? Ya kukubaliana na uchafu wao. Umeelewa vizuri? Watataka zile mahakama, umeelewa vizuri, zisimamie zile sheria, umeelewa vizuri ba? Umeelewa? Wote watakaokuwa wanaupinga ushoga watakuwa wanakamatwa kama vile ni kama kesi na tena huko wanakokwenda, umeelewa vizuri, Mungu ananithibitishia hapa. Kuna baadhi ya mataifa itakuwa kukuzungumza habari ya ushoga na usagaji itakuwa ni kesi ya uhaini. Umeelewa vizuri ba? Na hapo leo natabiri katika michoro ya kinabii, umeelewa vizuri ba? Watafanya kuwa nini? Uhaini. Umeelewa? Yaani hukumu yake ni kuuawa, kunyongwa. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu kuna siri ya yule ibilisi ambaye anataka kujifunua duniani kutoka kwenye michoro hiyo. Umeelewa? Lakini sisi tunayo ujumbe wa nane wa kanisa katika michoro ya Leo Yesu anachimiza ndani ya watu wapate somo ili wajue kwamba tuko wakati gani leo.
Amina, amina.
Umeelewa? Tuko wakati mwisho, unapaswa kutubu dhambi. Unaposikia jumbe ambazo hujawahi kuzisikia katika historia yako, umeelewa? Ni jumbe ambazo ziko ndani ya Biblia hii, umeelewa? Lakini zilifichwa mpaka wakati wa mwisho. Umeelewa? Mungu alimwambia Danieli mambo haya, wengi watakimbia huko na huko, maarifa mengi yataongezeka. Umeelewa? Watu wataenda kunitafuta darasani, lakini watasubiri kwanza, katika siku za mwisho ndio nitazungumza. Mungu wa zama zote ambaye anazungumza habari zake. Huyu ni Yesu mfunuzi wa mambo. Mtu yote alikuwa kwenye darasa hii, uliokuwa nyumbani, mahali kokote kule, uko kwenye boda boda yako, uko kwenye gari yako binafsi, uko kwenye gari ya abiria. Umeelewa? Hii ni saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Kabla ya unabii, kabla ya ushuhuda, kabla ya maombi, umeelewa? Kabla ya maombezi, kwanza ni neno la ufunuo la mwamba mashuhuri Yesu katika ujumbe mashuhuri sana unaojulikana kama kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa mashuhuri Yesu. Leo series ya 32 katika michoro ya kinabii. Umeelewa?
Amina.
Sasa nataka tuende kwa kina sasa, umeelewa? Kwa hiyo utaiona 666 inafanya kazi ndani ya mabunge, umeelewa? Sisemi mabunge ya sasa. Unajua mtu anaweza karekodi vibaya, umeelewa? Mimi nazungumza mambo yatakayokwenda kutokea duniani, umeelewa? Mabunge ya dunia yatalazimishwa kukubaliana na ushoga na nini na usagaji, umeelewa? Ndio maana leo tunatangaza haya kwa maana ya kuyapiga mambo ya uovu. Ndio maana dola ya Roma inataka kuleta hiki kitu. Mungu ametoa hukumu dhidi ya dola ya Roma, umeelewa? Ndio dola ya Roma inaenda kuanguka na inaenda kufilisika duniani. Wakati natoa unabii kwenye mitandao yetu, umeelewa? Wengi waliniona, wengine wakasema huyu akili hana, umeelewa? Ninazo akili timamu mbele za Bwana, umeelewa? Inawezekana nikawa sina akili kwako, umeelewa? Kwenye theolojia na mawazo ya dunia na tafiti za ulimwengu, umeelewa? Lakini ninayo akili timamu tena iliyo
Amina, amina, amina Bwana.
Mtanielewa wakati unakuja, majira yanakuja, mtaelewa michoro hii.
Amina Bwana.
Mtagundua kwamba kumbe Yesu aliandika kwenye Biblia yake, alafu akasubiri kwanza, umeelewa? Watu wakaamua kudanganya kwanza, alafu akaja akaanza kuhubiri, umeelewa? Alafu anawathibitishia katika michoro katika muda unaokuja katika michoro hii.
Amina, amina.
Dola ya Roma itaenda kuanguka moja wapo ya siku hizi, umeelewa? Na nitaonyesha wapi inaenda kuanguka na itaangukaje, umeelewa? Nini kipo, nini kimefichwa katika lugha za kinabii, na yote yako ndani ya Biblia. Tutaonyesha katika kanuni za mambo mashuhuri Yesu, umeelewa? Kwa utagundua simba, dubu pamoja na chui, unaona 660 na ngapi? 66 imefichwa ndani hiyo, umeelewa? Na maana baadhi ya mataifa ya Ulaya tayari mabunge yameanza kukubaliana na ushoga na usagaji. Umeona bunge la Ulaya, umeelewa? Umeelewa? Tayari 6-1 inafanyika. Watataka mahakama pia zipitishe, yani zisimamie zile sera, umeelewa? Na zile sheria, umeelewa vizuri ba? Alafu ya tatu, serikali watakuwa wanasimamia kwamba nani anasema nini kuhusiana na ushoga na usagaji. Ndio maana nawaonya viongozi wa bara la Afrika, umeelewa vizuri ba? Afrika kuna kusudi maalum la ujumbe wa nane wa kanisa, ambao bila shaka yote ujumbe huu utaanza barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia, na bila shaka yote ujumbe huu utaanza nchini Tanzania katika michoro ya kinabii. Umeelewa? Bwana Yesu anaachilia ujumbe wa kushangaza ulimwengu. Umeelewa? Sasa utaona ile 666 Ambao sasa unaiona sasa ile namba unaipeleka kwenye Danieli sura 7, utaona wale wanyama tatu. Alafu yule mmoja anasema umbile lake lilikuwa mbali. Kwa nini? Umbile lake lina 6 6 6, kwa maana yake lina, yani pamoja na Babeli kwamba alikuwa na mambo ya kumpinga Mungu. Umeelewa?
Amen.
Pamoja na Umedi na Uajemi walikuwa na mambo ya kumpinga Mungu. Umeelewa?
Amina.
Pamoja na Uyunani ambao walikuwa na mambo ya kumpinga Mungu.
Amen.
Hawa jamaa watampinga Mungu hadhara, ndio maana wametoka na ushoga na nini?
Na usagaji.
Na usagaji, kumtukana Mungu muumbaji, Mungu ambaye alivaa umbile la mwanaume ambaye ni Yesu.
Amina, amina Bwana.
Amen.
Yesu alipokuja alivaa umbile la mwanamke, umbile la mwanaume. Umeelewa?
Amina.
Akivaa umbile la mwanaume duniani akionyesha ishara na anwani maalum. Umeelewa?
Amen.
Leo unaposema mwanaume alale na mwanaume kama kulala na mwanamke, umeelewa?
Amina.
Maanake unamtukana Mungu aliyekuumba. Sasa wasubiri moto wa mwamba mashuhuri.
Amina, amina, amina,
Yesu aliniambia wasubiri, sasa nataka kuwajibu katika michoro.
Amina,
Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye rehema, ndio maana anatanguliza ujumbe huu kila mtu yote anaposikia michoro hii atubu dhambi ageuke. Umeelewa?
Amen.
Msishabikie mambo ya kipumbavu ya ulimwengu. Umeelewa?
Amina, amina.
Tubu dhambi, geuka. Yesu anakasirika katika michoro hii ya kinabii. Umeelewa?
Amina.
Sasa niliwaambia kwamba baada ya kuunganisha hii michoro, twende sasa, niliwaambia Ufunuo sura ya 12, umeelewa? Inaonekana yule mwanamke, umeelewa? Na yule mwanamke alikuwa na sifa, anasema na Biblia inasema na ishara kuu ikaonekana mbingu. Na niliwaambia mbingu inayotajwa ni mbingu ya kwanza. Niliwaambia mbingu ziko tatu.
Amina.
Mbingu ya kwanza inaanza juu ya kichwa chako inaenda kwenye horizon hiyo. Umeelewa?
Amen.
Mbingu ya pili baada ya hiyo horizon unaiona hapo juu. Umeelewa? Naposema horizon ni hiyo anga hapo unayojua hapo juu, utaona kuna kitu blue iko hapo juu na hujui nguzo yake iko wapi. Umeelewa?
Amen.
Hiyo ndio kilele cha mbingu ya kwanza katika michoro ya kinabii. Na niwaambie wasomi wote na wanasayansi wale wabunifu wa kurusha vifaa kwenda kwenye anga za mbali. Mnasema anga za mbali, umeelewa?
Amina.
Hawaendi anga za mbali. Umeelewa?
Amina.
Wako kwenye anga hili hili unaloliona hapa.
Amina, amina.
Hapa duniani hapo uliposimama, umeelewa? Ukitaka kwenda kwenye sayari nyingine mfano ya Mars, umeelewa?
Amen.
Unakwenda juu alafu unapasua, umeelewa? Ukishapasua unatakiwa udondoke, umeelewa? Udondoke kwenye ile sayari katika kiwango kinachofanana cha duniani, umeelewa? Kwa hiyo walioko sasa hivi Mars, umeelewa? Wale watafiti wanafanya tafiti kule Mars, tuko usawa mmoja, umeelewa? Kwa hiyo hawajaenda anga za mbali. Anga za mbali kenda mtu mmoja, mwanaume mmoja tu anaitwa Yesu peke yake.
Amina, amina, amina.
Huyo ndiye ameenda anga za nini?
Za mbali.
Umeelewa?
Amen.
Tena hana chombo chochote, alisafiri kwa mwili wake wa ufunuo.
Amina.
Mchoro. Wanasayansi waulize lini waliwahi kuikuta hiyo horizon hapo juu. Na hiyo horizon unapoiona ukienda Mars na sayari zingine unaiona kama unavyoiona hapa duniani. Umeelewa hapa?
Amen.
Katika michoro ya kinabii. Umeelewa hapa?
Amina.
Umeelewa hapa?
Amen.
Sasa watu waelewe hiyo katika michoro hii ya kinabii. Umeelewa? Kwa hiyo inaposema mbinguni ni hapa, yani mbingu ya kwanza. Ndio wanaosoma theolojia wanasema, wanachukua Ufunuo sura 12 wanafikiria kwamba tukio lile ni kwamba ni shetani aliwahi kuwa mwimba kwaya mbinguni. Umeelewa hapa?
Amina.
Umeelewa? Wamelikosa katika michoro hiyo.
Amina.
Umeelewa? Sasa yule mwanamke nimewambia, yule mwanamke ni Israeli. Umeelewa?
Amina.
Israeli hii ambayo imerudi mwaka 1946, umeelewa? Mwaka 1948 ikatambuliwa na Umoja wa Mataifa. Umeelewa? Makao makuu yakiwa Tel Aviv. Umeelewa? 2018 Israeli wamehamisha makao makuu kutoka Tel Aviv kwenda pale mjini Yerusalemu katika michoro ya kinabii. Umeelewa?
Amina.
Na niliwaambia kwamba huyu mwanamke ni Israeli. Na Israeli ziko 4 kwa 3. Niliwaambia Israeli ya kwanza katika zile tatu, umeelewa?
Amen.
Israeli ya kwanza ni ile ilitoka Misri, umeelewa?
Amen.
Israeli ya pili ni ile ilitoka utumwani miaka 70, umeelewa?
Amen.
Israeli ya tatu ni hii iliyotoka kwenye mataifa yote ya dunia.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Ile ya miaka 70 maana walitoka Babeli na Ashuru wakarudi kwenye nchi yao. Umeelewa?
Amen.
Ile ya Misri, umeelewa, ilikaa miaka 400, umeelewa?
Amen.
Umeelewa? Wakarudi kwenye nchi yao. Umeelewa?
Amen.
Leo tunapozungumza Israeli walifukuzwa mwaka wa 135. Umeelewa?
Amen.
135 mpaka hivi leo, mpaka wamerudi mwaka 1946. Umeelewa?
Amina.
Ni wastani wa karne kama 18.
Amina, amina.
Maana ni zaidi ya miaka 1000 na ngapi? 1800. Sio miaka 400, 1000 na ngapi? Na 800 Israeli wakiwa kwenye mataifa yote ya dunia. Lakini Yesu alisema katika siku za mwisho Waibrania watarudi nchini mwao, kwa sababu ukombozi wa watu mataifa hauwezi kutimia mpaka Waibrania wao nchini mwao kuyakubali maandiko. Kwa nini wamerudi pale? Kuyathibitisha maandiko kwamba Mungu hakukosea kuchora mchoro wa ukombozi. Ndio maana wale wamerudi, hakuna taifa chini ya mbingu wanaweza kuiondoa Israeli duniani leo.
Amina, amina.
Amen.
Wamerudi kwa ajili ya kupokea ukombozi wao, kwa sababu kanisa la mataifa kupitia ujumbe wa neno kanisa, ukifika ukomo kanisa litanyakuliwa moja wapo siku hizi. Umeona?
Amina.
Kanisa la mataifa likinyakuliwa, Yesu anahamisha kusudi lake kutoka kwenye watu wa mataifa linakwenda Israeli. Ndipo pale ambako watu wa mataifa wataingia kwenye dhiki kuu. Umeelewa?
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Waebrania watatumiwa Musa na Elia katika michoro ya kinabii sasa na Ufunuo sura 11. Umeelewa?
Amen.
Wale mashahidi wawili, ile mizeituni Miwili. Bwana Au vile vinara viwili vya wakao mbele za Bwana.
Amina.
Bwana Wanasema wana amri ya kugeuza maji kuwa damu na wana amri ya kufunga mbingu mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
Amina.
Bwana aliyefunga mbingu kwenye Agano la Kale wa Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3, huyu alikuwa ni Elia Mtishbi. Bwana aliyebadilisha maji kuwa damu, hii inafahamika ni Musa. Bwana Mungu alikuwa anataja huduma mbili za Musa na Elia zitatokea tena katika nchi ya Israeli. Bwana na hizo huduma zitahusu Waibrania tu 144,000 sawa na Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza. Bwana ambao Bwana anaenda kuokoa katika michoro ya kinabii. Bwana kwa Israeli wale wamerudi, na anasema yule Israeli atakaporudi anaonekana na mimba. Bwana mimba hii ni nini? Niwaambie ujumbe wa nane wa kanisa au ujumbe wa mwisho wa dunia. Bwana Yesu lazima uthibitishe michoro yake yote irudi ndani ya taifa la Israeli. Sio kwenda kuiji. Bwana kurudi kwa njia ya ufunuo, yaani maandiko yote ya umane ndani ya Israeli kuyathibitisha maono ya manabii.
Amina, amina.
Maana leo unasikia ufunuo, Mungu anakupeleka kwenye Danieli, anaunganisha michoro ili kukuthibitishia jambo hilo katika lugha za kinabii katika michoro.
Amina, amina.
Sasa mwanamke alipotaka kuzaa, kuzaa ni nini? Hitimisho la watu mataifa kwa ajili ya unyakuo wa kanisa, ambao leo haswa ndio tunakoelekea. Yaani tukio la Ufunuo sura 12 ndio linaenda kutokea.
Amina.
Na yule joka linainuka, niwaambie yule joka ni Urusi. Umeelewa hapa? Na yule joka Biblia inasema ana vichwa saba, na Mungu azungumza habari ya joka. Umeelewa vizuri?
Amina.
Mungu anazungumza habari ya siri zilizofichwa katika lugha za kinabii. Umeelewa vizuri? Mungu alikuwa anazungumza habari ya kuinuka kwa Urusi, ambao leo unasikia ujumbe unahubiriwa duniani. Umeelewa vizuri?
Amina.
Na nipende kuambia watu wote duniani katika michoro ya kinabii. Umeelewa vizuri? Ufunuo sura 12 unaposikia ujumbe huu wa kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa. Umeelewa vizuri? Na wale ambao utafuatilia ujumbe ambao tayari uko kwenye mtandao wetu wa YouTube wa FELIX MANGOSONGO Ministry, unajulikana kama bendera ya Israeli, ndio bendera ile ufalme wa Mungu, yani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Umeelewa vizuri? Ambao ujumbe huu una series 18. Umeelewa vizuri? Na kwa nini una series 18 wakati ujumbe huu unahubiriwa, umeelewa vizuri, kwenye maskani yetu waamini ujumbe sawa? Umeelewa vizuri? Mungu aliniambia ujumbe huu unapaswa kuwa na series 18. Nikamuuliza kwa nini, ananiambia Israeli wamehamisha makao makuu kutoka Tel Aviv kwenda makao makuu Yerusalemu. Umeelewa vizuri? Mwaka 2000 ngapi? 18. Akaniambia weka namba 18 iwe anwani ya dunia kuelekea moja siku za mwisho. Mwenye masikio na asikie katika michoro ya kinabii. Umeelewa vizuri? Ili mjue kwamba Yesu analeta michoro. Sasa msichokifahamu leo, Ufunuo sura 12 ndio inatimizwa leo.
Amina.
Umeelewa? Unapoyasikia haya ujue Ufunuo sura 12 ndio inatimizwa leo duniani katika michoro yake.
Amina, amina.
Haya uyasikiao ndio yale ambayo yalitabiriwa na manabii. Sasa wakati Mungu anapofunua siri zake kutoka kwenye anwani za manabii, umeelewa? Kuja katika lugha za wakati. Umeelewa katika kizazi husika, Yesu huwa anazungumza katika lugha ambayo ukiangalia unaweza kusema kwamba hii ni kitu gani kinazungumzwa. Umeelewa? Kinakuja katika lugha nyepesi sana. Umeelewa? Lakini namwambia maandiko ndiyo yanatimizwa katika michoro.
Amina.
Na ile joka niliwaambia lina sehemu mbili, sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Nyuma ni mkia, umeelewa? Na maandiko yanasema mkia ule unakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Umeelewa? Niliwaambia neno mbinguni azungumze habari mbinguni, Mungu alikuwa anazungumza habari ya mataifa. Umeelewa? Na ule mkia ni China. Niliwaambia hivi, Marekani yeye ni mtekeleza sera wa Vatikani. Umeelewa? Na niliwaambia Vatikano na Marekani ni nchi moja katika ulimwengu wa roho. Umeelewa? Kwenye damu na nyama mnaweza mkaona mipaka ile. Umeelewa? Umeelewa? Lakini sisi tuna ufunuo, tunajua Vatikano pamoja na Marekani ni nchi nini? Nchi moja. Umeelewa nzuri hapa? Umeelewa nzuri hapa? Na hata kama ukisoma kwenye rekodi za dunia zitakuonyesha kwamba Vatikani ilipata uhuru mwaka gani, umeelewa? Na Marekani ilipata uhuru mwaka gani? Nawaambia hivi, sikiliza, hizo ni fumbo za ibilisi. Umeelewa? Sisi tunalo neno la Bwana Mungu mashuhuri.
Amina, amina, amina.
Kwa sababu Vatikano imepata uhuru tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1929. Umeelewa? Lakini ni uhuru wa kiini macho. Umeelewa nzuri hapa? Sisi tunajua nini kilikuwa nyuma ya pazia na nini wameficha. Ndio maana ujumbe wa mwisho wa kanisa utafunua kila aina ya takataka.
Amina,
kila aina ya upotofu wa ulimwengu wote utaanikwa duniani.
Amina Bwana.
Michoro ya kinabii. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa? Kwa Urusi na China kwenye ulimwengu wa roho ni nchi moja. Umeelewa? Kwa yule joka ni Russia. Umeelewa? Ule mkia ni nini? Ni China. Niliwaambia Uchina inainuka inakokota mataifa ya mashariki. Ndio maana nasema alikokota theluthi ya nyota za mbinguni. Nyota anayetaja kwenye Ufunuo sura 12, Mungu anazungumza habari ya mataifa katika Na haya ni mataifa ya mashariki.
Amina, amina.
Niliwaambia dunia hii imegawanywa kwa theluthi tatu.
Unapata nzuri hapa? Na unaweza kuniuliza kwa nini theluthi? Kwa sababu soma Biblia vizuri utaona kuna mahali Yesu anazungumza habari ya theluthi kwenye Ufunuo. Wakati tunakoelekea kwenye jumbe zingine huko mbele utaelewa mahesabu ya kinabii. Dunia hii ina theluthi tatu. Theluthi ya kwanza ni nchi za mashariki mwa dunia, yaani Urusi na washirika wake wote wa mashariki. Hawa wanaitwa nini? Inaitwa ni theluthi moja. Umenipata nzuri hapa? Theluthi ya pili ni theluthi ya Vatikano, Marekani na washirika wao. Na hao washirika ni nani? Ni ile NATO na washirika wote wa Umoja wa Ulaya. Umenipata nzuri hapa? Hao wana theluthi ngapi? Moja. Alafu Afrika ina theluthi moja. Umenipata nzuri hapa? Kuna siri barani Afrika. Umenipata nzuri hapa? Kuna theluthi nini? Moja. Sasa maandiko yanasema ile joka yule mkia unakokota theluthi za nyota za mbinguni. Uchina leo anafanya shawishi wa mataifa mengi ya mashariki ili wakubaliane kuondoka kwenye mifumo ya Ulaya, ili wamuunge mkono Urusi katika siri, na lazima watafanikiwa kwa sababu Biblia ilisema katika michoro yetu. Na huu mpango hakuna mtu yote anaweza kuzuia duniani. Na hapa leo na tabiri katika michoro ya kinabii, nasema hivi, uchumi wa Ulaya Magharibi unahama kutoka Ulaya Magharibi unaenda upande wa mashariki mwa dunia. Na hili hakuna mtu yote atakayezuia katika michoro hiyo. Uchumi lazima utahama na lazima unahama. Umeamrishwa na Roho Bwana wa wale. Umeamrishwa na hakuna wa kuzuia duniani. Kwa Afrika ina theluthi moja, na ndio maana leo nazungumza tena unabii mwingine. Kwa sababu hizi jumbe ni jumbe za kinabii. Afrika kuelekea siku hizi za karibuni, mtaanza kuona mambo mengi yataanza kutokea, mataifa mengi Afrika yataanza kujiondoa Ulaya, kwa sababu kunaenda kutokea mgogoro. Mgogoro huu ni mambo yafuatayo: mgogoro wa kiuchumi kwanza. Kwa mataifa mengi ya Afrika yatahama kutoka ushirika wao Ulaya, na Marekani, watahama kukimbilia upande wa mashariki mwa dunia. Na haya ni Yesu anaamuru, na hakuna kuzuia jambo hilo.
Amina, amina.
Lakini ya pili, mifumo yote ya siasa, yani demokrasia za Ulaya Magharibi pamoja na Marekani, zote zinaenda kupata default duniani. Naposema default inaenda kugongana, yaani kuna mataifa watakaa chini watagundua kwamba demokrasia hizi za Ulaya Magharibi zinaanza kuleta itilafu, na sio tu Afrika na mataifa mengine, ndani yenyewe Ulaya kunaenda kutokea default ambayo haijawahi kuthibitishiwa, haijawahi kuonekana katika zama zozote zile katika maisha yao. Kunaenda kutokea default moja mbaya sana ndani yao. Watu watachukua hatamu ya mabadiliko ndani ya nchi, kwenye mataifa mbalimbali ya dunia. Na hii ni Ulaya pamoja na Afrika na maeneo mengi ya dunia. Na hapa nazungumza wazi kabisa, siasa za mashariki zitaanza kuchukua hatamu duniani katika michoro ya kinabii.
Amina, amina.
Kwa utaona mkokoto huu wa kinabii, Mungu anazungumza habari ya kuinuka kwa Urusi. Sasa Urusi huyu anapoinuka, maandiko yanasema lile joka, niliwaambia Ufunuo sura 12 inaumana na Ufunuo sura ya 17. Yaani yule mnyama wa Ufunuo sura 17 ndiyo yule joka wa Ufunuo sura 12. Sasa niliwaambia ukisoma Ufunuo sura 17 anaonekana yule mwanamke. Ndio leo nataka katika siri za 32 tuguse hicho. Yule mwanamke niliwaambia anaonekana anatoka kwenye maji mengi. Na huyo anayetoka kwenye maji mengi, yule mwanamke ndio yule wa Ufunuo sura ya 15. Yaani yule mwanamke wa Ufunuo sura ya 17, yule mwanamke aliyekaa juu ya maji, aliyotoka kwenye maji mengi, na yule ambaye alikaa kwenye yule mnyama. Yule mwanamke ni yule mnyama wa Ufunuo sura ya 13. Lakini yule mnyama wa Ufunuo sura ya 17 huyu ni Russia. Barabara zuri hapa. Niliwaambia dola ya Urusi ndiyo dola ya Babeli. The greatest Babylon ya dunia. Kwa hiyo zingine zote zilikuwa zinamuelezea yeye.
Amina, amina.
Kwa hiyo mataifa yote baada ile ya Nebukadnezar, ilipokuja zile dola za Umedi na Uajemi, wote walitumia dola ya nani? Ya Nebukadnezar. Kwa maana ya Babeli. Walipokuja zile dola za Uyunani zile, Uyunani ile ya Alexander the Great kwa maana ya Macedonia, ile ya Terasi, Epirasi, dola ile ya Syria ya Kiyunani pamoja na Misri ya Kiyunani, zote zilitumia dola ya nani? Ya Babeli. Ilipokuja dola ya Roma tawala nchi. Kwa lugha nyingine unaziita dola ya Roma tawala nini? Nchi ni ile dola ya kisiasa. Yenyewe pia ilitumia dola ya nani? Ya Babeli. Dola hii ya Roma ambayo ndio dola la saba anayozungumza habari zake. Lenyewe nalo linatumia nguvu ya nani? Ya Babeli. Na huyo Babeli nani? Ni Russia. Ndio maana Ufunuo sura ya 17 unamwona yule mwanamke amekaa kwenye yule mnyama, na niliwaambia hivi, mkitaka mjue uthibitisho wa kibibilia, angalieni logo ya Umoja wa Ulaya, utamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama. Umeelewa vizuri hapa? Sasa hawajui kumbe wakati wanatengeneza hiyo logo yao, kumbe wako ndani ya Biblia. Umeelewa? Na wakati wanaweka logo yao ni tangazo la wao kuangamia.
Amina.
Wao Kuangamia.
Amina.
Na atakayeangamiza nani? Wamekaa kwenye nguvu ambayo sio yao. Ile NATO na ukubwa wake watu wanafikiri ni kubwa kwa yango hizo. Ile dola ule muungano unaenda kusambaratika duniani. Hamtanielewa leo.
Amina, amina, amina.
Labda Yesu hakunituma duniani katika
Amina, amina.
Amen.
Wanaenda kusambaratika. Katafuta Ufunuo sura 17 utaona yule mnyama anainuka na vichwa saba.
Amina, amina.
Na vile vichwa saba vya Ufunuo sura 17 ndio vile vichwa saba vya Ufunuo sura 12 yule joka. Niliwaambia zile ni dola zile dola saba. Ya kwanza niliwaambia unaanza kuzihesabu kutoka kwenye utawala wa Kiyunani. Kwa sababu niliwaambia Umedi na Uajemi ni dola za mpasuko, yani inaitwa dola za ghadhabu ya Mungu dhidi ya Babeli. Alafu Mungu akaanza kuzihesabu kutoka kwenye utawala wa Kiyunani wa Alexander the Great, kwa maana ya Macedonia ya kwanza. Ya pili ni Terasi, ya tatu ni Epirasi, ya nne ni dola ya Syria ya Kiyunani. Ya tano ni Misri ya Kiyunani, ya sita ni dola ya Roma tawala nini? Tawala nchi. Ya saba ni dola ya Roma tawala nini? Imani ndio hii ambayo inaenda kuanguka. Ya nane ni Urusi katika michoro ya kinabii. Sasa yule mwanamke ameketi, na niliwaambia yule mwanamke anaonekana amevikwa, anasema amevikwa vazi la zambarau. Umeelewa? Rangi ya zambarau, lakini pia amevikwa vazi la nini? Rangi nyekundu katika michoro ya kinabii. Umeelewa? Niliwaambia zambarau ni rangi ya mauti. Nyekundu maana ni rangi ya hukumu. Mungu alionyesha kwamba kabla hawa hawajatokea, kwa sababu ujumbe huu au unabii wa kitabu cha Ufunuo ulitoka mwaka wa 96 kwenda mwaka 98 katika karne ya kwanza. Hizi dola zote ninazozitaja hapa za dola ya Roma ilikuwa bado haijatokea duniani. Lakini Mungu alikwisha wahukumu na uchafu wao. Kwa nini wamepitishana ushoga nini? Ushoga na usagaji katika michoro ya kinabii. Kwa hiyo Mungu alionyesha kwamba hawa wakiinuka duniani lazima wao wamevaa vazi hili, mimi nitakuwa nimekwisha wahukumu. Lakini anasema alikuwa na amepambwa, yani yule mwanamke amepambwa. Utaona 666 inatokea kwenye mfumo wa imani. Ya kwanza anasema amepambwa kwa dhahabu. Ya pili amepambwa kwa nini? Kwa lulu. Maana ni kitu cha thamani nyingi. Tatu amepambwa kwa nini? Kwa lulu. Utaona mambo ngapi? Na tatu. Ndio maana huwa tunazungumza kwamba habari ya miungu watatu, sio swala la kibibilia, kwa maana sio wazo la Mungu, sio fundisho, ila Mungu aliwaonyesha hawa watatokea duniani. Na hao hiyo miungu watatu maana yake ni 660 na ngapi?
Na sita.
Makanisa yote yanaabudu miungu watatu, wajue kabisa wako kwenye 666. Na ukitaka kujua wasihangaike kuingia kwenye kupinga mambo, wajichunguze tokea wameanza mpaka leo wanaangukia wapi. Watajikuta wote wanaenda kuzimu. Kwa nini? Kiwango cha uovu unapozidi kuongezeka, roho huwa anawaacha. Yaani kiwango chako cha kuendelea na uovu, roho huwa anafanya nini? Anaondoka, na akiondoka anamruhusu ibilisi apenye. Ili kuwathibitisha kwamba umelitenda dhambi. Kwa hiyo utagundua 666 iko ndani ya mifumo ya imani ya dunia.
Amina,
Kwa maana dini ya madhehebu ya Kiprotestant Pentecost. Lakini 666 iko kwenye mifumo ya siasa ya dunia. Na hapa nazungumza mifumo ya siasa nini? Ya ulimwengu katika michoro hii ya kinabii. Ndio maana Yesu analeta ujumbe huu ili watu waweze kupata anwani maalum kuelekea siku za mwisho katika michoro ya kinabii. Ili mjue kwamba huyu ni Yahweh Mwokozi asiyebadilika katika anwani zake za kinabii. Kwa hiyo leo ilikuwa ni series ya 32. Series ya 33 wiki ijayo tutakwenda kwa kina. Sasa nataka kwenda kuzungumza habari ya Ufunuo sura 13. Yule mnyama alikuja na vichwa saba, na kimoja kilitua jeraha kama jeraha la mauti. Alafu tutaziangalia zile pembe zake 10, na niwaambia pembe 10 za Ufunuo sura 13 ndio zile pembe 10 za Ufunuo za Danieli sura ya 7. Tutapanga alafu tutaunganisha, alafu mtaona tukio la ajabu linaenda kutokea duniani. Na katika siri za 33 nitatoa hukumu ya dola ya Roma, nini kinaenda kutokea, na nitaionyesha kwenye Biblia katika michoro ya kinabii. Leo kwa siri za 33 katika michoro ya kinabii. Tubu dhambi, geuka mwamba mashuhuri, Yesu anarudi moja wapo siku hizi. Usikawie.
Amen.
Tunakualika kwenye maskani ya Umeni Ujumbe saa kesho saa 3, ibada ni saa 3 mpaka saa 8. Tunakualika pale Ngara Ng'ombe. Unachukua magari wale wanatoka mjini wote kutoka kule Ngara Mtoni, maeneo ya Kisongo kote huko Melaza Runga na Mitedi pamoja na yale maeneo ya Sakina kule Melaza, mpaka unaweza kuchukua magari mpaka mjini. Baada ya mjini chukua magari yanaenda Usa Melaza, shuka kituo kinaitwa Ngara njia ng'ombe Melaza, pale utaona kuna zebra Melaza, vuka zebra yako Pale utaona bodaboda wengi, lakini utaona kibao Melazore, ile barabara tunaita barabara ya Club Africo, Melazore, inashuka chini.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unapokwenda pale chini utaona pacha tena barabara zinakutana Melazore.
Yeah.
Wewe fuatilia hiyo hiyo iliyoshuka nayo chini, shuka moja kwa moja mpaka uwanja wa Ngaranumbe karibu
Amen.
Amina.
na dispensary ya Kimandolo Melazore ya serikali.
Amina.
Ukifika pale uliza maskani waumini ujumbe sawa Melazore, au piga simu ambazo tutazitaja katika mchoro hii ya kinabii Melazore.
Amen.
Amen.
Lakini wale wanatokea Usa, shuka Ngara pale pale njia ya ng'ombe, unakisha shuka usivuke zebra Melazore, moja kwa moja utaona barabara ya vumbi mkono wako kushoto, nenda moja kwa moja Melazore, fuata hiyo barabara Club Africo moja kwa moja Melazore, nenda mpaka pale Ngaranumbe Melazore, utapata mahesabu ya kinabii katika mchoro hii ya kinabii Melazore.
Amen. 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 Amen.
Leo kwa sababu ya muda hatutaruhusu simu Melazore, lakini kwa sababu kipindi kinaitwa Saa ya Ujumbe, Maombi, Maombezi, Ushuhuda na Unabii, nataka tucheze nabii mbili ambazo Mungu alizitoa Melazore, na hizi nabii zimetimizwa, zisikie vizuri katika michoro hiyo Melazore,
Amen. Amen. Amen.
Amina.
ili watu waweze kujua anwani maalum. Ndio ndugu yangu, karibu sana ndugu yangu.
Okay, msikilizaji wa Mega FM, na sasa tukasikilize kile ambacho mtumishi wa Mungu amekuambia hapa kwamba ni baadhi ya nabii ambazo zimefanyika kanisani hapo. Ni mtumishi wa Mungu Nabii Felix Mangosongo kutoka pale unaweza ukataja vizuri kanisa hilo.
Maskani ya waumini ujumbe saa Melazore,
Amen.
Okay, sawa.
tuko pale Ngaranumbe. Ndio ndugu yangu.
Tukasikilize hapa moja kwa moja kile ambacho kimejiri huko kwa maana ya shuhuda na hapa tutarejea mara baada ya hapo kwa ajili ya kuhitimisha ndani ya kipindi hiki kwa siku hii hapa ya leo, msikilizaji.
Niko hapa kwa ajili ya kuelezea unabii ambao mwamba mashuhuri Yesu aliutoa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2024 kuhusiana na kiongozi wa kidini ambaye alikubaliana na ushoga na usagaji, na Bwana alitoa tamko ya kwamba atapoteza maisha. Na unabii huu ulipotoka, tuliurusha kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo inajulikana kwa jina la Felix Mangosongo Ministry. Ndugu wateule wote na watu wote mkao juu ya nchi, rejea kwenye unabii huu, kwenye tukio la unabii huu, pia rejea kwenye matokeo ya unabii huu ili uweze kupata anwani ambayo mwamba mashuhuri Yesu aliiweka. Na hii ni sehemu tu ya unabii huu. Bwana na awabariki.
Yes, Bwana asema hivi, kiongozi wa dini aliyekubaliana na ushoga, sawa, na usagaji. Umeona? Bwana asema hivi, atafariki dunia. Bwana anaenda kumuondoa dunia, na hii itaenda sambamba na matukio mazito yatakayotokea ndani ya mji hiyo, umeona, ambao mwingine tunasema wakati wa Grace. Kwa nini? Kwa sababu wamemwacha Bwana. Bwana asema hivi, atafariki dunia. Umeona, atakufa bila shaka, atakufa, atakufa, atakufa. Leo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2024 atakufa. Umeona, sababu niliona katika ulimwengu wa roho alifanya ibada, umeona, lakini hazikutokana na Bwana. Yaani namna yake na mtindo wake alikuwa anafanya ulikuwa unaonekana kama namna fulani ya kifalaki, kwa kutokana na Bwana. Bwana akaniambia, ninaona hapa, na tazama, nikaona tukio lake likaondolewa. Na bila shaka jambo hili litatokea, litatokea moja ya siku hizi za karibuni kabisa, sawa. Elewa vizuri, Bwana atatekeleza.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis amefariki dunia leo Aprili 21, 2025 kwenye Jumatatu ya Pasaka akiwa na umri wa miaka 88, ambapo Vatican imethibitisha na kusema ya kuwa Papa amefia kwenye makazi yake Vatican, na taarifa zaidi kuhusiana na kifo chake zitatolewa. Papa ambaye Alizaliwa mwaka wa 1936. Hivi karibuni alipitia changamoto ya upumuaji hadi kuhitaji mashine.
Ukumbuke huu unabii ulitoka tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2024. Belazore.
Amen.
Amina.
Na unabii huu ulikuja kutimizwa katika michoro ya kinabii. Lakini tulitoa pia unabii wa mwendelezo.
Amina.
Maelezo
Amina, amina.
Amen.
Za Mungu niliwaambia kipindi hiki tutaanza kucheza nabii, ziko nabii zaidi ya 30. Maelezo Tokea ujumbe huu umeanza, Bwana amezitimiza zote.
Amen.
Kwa hiyo tutaanza kucheza moja baada ya nyingine ili watu wajue. Na huu nabii huu unaweza kupata kwenye mtandao wetu wa TikTok wa FELIX MANGOSONGO MINISTRY. Maelezo utaona mahesabu yote, na pia kwenye mtandao wetu wa YouTube utaona unabii huu.
Amen.
Tunacheza tena unabii wa marejeo katika michoro hiyo. Bwana aliurudia unabii huu mwezi wa 10. Maelezo Sikia michoro hii ya kinabii.
Amen.
Ndio.
Jina langu naitwa Meshaki Ramadhani Misanga, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe wa Sayao iliyoko jijini Arusha nchini Tanzania. Pia huduma yetu inajulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea mwendelezo wa unabii ambao mwamba mashuhuri Yesu aliutoa kuhusiana na kiongozi wa kidini au mfalme wa kusini au mfalme wa dola ya Roma, tawala imani, ambaye alikubaliana na ushoga na usagaji. Bwana alitoa amri ya kwamba atapoteza maisha, na unabii huu ulipotoka tu tukaurusha kwenye akaunti yetu ya TikTok inayojulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry. Ndugu mteule wa Bwana na watu wote mkao juu ya nchi, rejea kwenye unabii huu, pia kwenye matokeo ya unabii huu ili uweze kupata anwani maalum ya mwamba mashuhuri Yesu, na Bwana na awabariki.
Mwaka 2024 ni unabii wa mwendelezo. Bwana anasema hivi, yule mfalme wa kusini, yule mtawala wa dola ya Roma ya kidini, tawala imani, aliyekubaliana na ushoga na usagaji. Bwana anasema hivi, maisha yake yatapigwa mkono na hakika atapoteza maisha hivi karibuni. Huu ni unabii wa mwendelezo katika michoro. Atapoteza maisha hivi karibuni karibuni, anasema Mungu mashuhuri Yesu. Nimeona ule nchi na yale makao makuu yake yametangaza msiba, vilio na maombolezo. Maelezo Yesu na kifo chake kinatokea ghafla kutokana na matatizo alionayo. Maelezo asema Mungu mashuhuri Yesu mfunuzi mambo, Mungu wa zama zote katika ufunuo. Na hakika imekuwa ile imekuwa, asema Mungu mkuu Yesu. Sasa naona natazama simu, watu wanaangalia simu. Imetimia, imetimia, imetangazwa. Naona Voice of America imetangaza, naona Deutsche Welle imetangaza, naona BBC imetangaza, naona mashirika mbalimbali yotaja hapa, habari ya dunia inatangaza, naona vyombo vya habari vya Tanzania pia vinatangaza kwamba msiba umetokea kwa kiongozi ambaye alikubaliana na ushoga na usagaji. Bwana sema hivi, amemkata na amemwondoa duniani. Asema Mungu mashuhuri Yesu, funuze mambo. Na hii ni anwani ni mwendelezo. Wale wote watakaokubaliana na uchafu, Yesu atapitisha bakora na upanga mkali ukatao kuwili. Asema Mungu mashuhuri Yesu, funuze mambo. Na hii anwani nimeifunga kwenye anwani, ninawafunga katika anwani zao, ninapita kwenye mahesabu, ninaondoa kwenye anwani zao za kinajimu, ninazifunga kwa anwani ya mfalme mashuhuri Yesu. Funuze mambo. Naona ameanguka.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis amefariki dunia leo Aprili 21, 2025 kwenye Jumatatu ya Pasaka.
Tumecheza hizi ili watu waweze kujua. Kwa hiyo wiki ijayo tutatoa muda wa kutosha kwa ajili ya unabii wa moja kwa moja. Maelezo. Lakini tunapotoka hapa redioni unaweza kuruhusiwa pia kupiga simu moja kwa moja kupitia namba zetu.
Amen.
Ndugu mchungaji, unaweza kuzitaja haraka ili uweze kupiga simu kwa ajili ya kutabiriwa. Maelezo.
Amina. Namba.
Na ikumbuka kwenye maskani yetu Yawe Mwokozi Yesu anatoa unabii. Maelezo.
Amen.
Kila anayekuja kwenye maskani, maelezo, anakuwa prophesized.
Amen.
Mpaka mtoto mdogo, maelezo, anakuwa nini?
Amen.
Prophesized katika michoro hii ya kinabii. Kwa hiyo tunawalika kesho, ibada ni saa 3 mpaka saa 8, lakini siku ya Jumanne ibada ni saa 8, saa nane na nusu, I mean saa 8 kamili mpaka saa 12, na siku ya Alhamisi pia ibada inaanza saa 8 mpaka saa 12, na siku ya Jumamosi kama leo ibada inaanza saa 8 mpaka saa 12, lakini Jumapili kesho watu wote tunawalika katika michoro hiyo.
Amina, amina.
Karibuni wote kwa ajili ya kusikiliza ujumbe na ujumbe ambao unahubiriwa maskanini kesho, siri za 27 Maelezo, habari za Bartimayo kipofu katika mahesabu ya ufunuo wa kumwona Yesu.
Amen.
Ndio mchungaji, karibu.
Amen. Njoo zipate siri za Bwana.
Amina.
Namba za simu ni 0742
0742 536 743.
536 743. Nyingine ni 0716
0716 270 137.
270 135. Nyingine ni 0768
0768 530 700.
530 700. Nyingine ni 0783
0783 520 700.
520 700. Piga hiyo kwa maswali, unabii, ushuhuda, vyote utawasiliana na mtumishi wa Mungu mpaka saa 6 usiku yuko hewani kwa ajili ya kukusikiliza. Bwana anawabariki.
Amina, amina. Mungu awabariki sana.
Amina.
Tunamshukuru mwamba mashuhuri Yesu. Ngoja tuombe kwa ajili ya wale wote wenye matatizo mahali kokote. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya fadhili, asante kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako Bwana wa rehema Yesu. Wowote walioko kwenye daladala sasa hivi, walioko kwenye magari yao binafsi, walioko kwenye bajaji, walioko kwenye pikipiki, Bwana wa rehema Yesu, wowote walioko majumbani, wako wanaotembea barabarani wakitumia simu zao kusikiliza ujumbe mashuhuri wa Yao Mwokozi, Mungu mashuhuri wa zama zote. Sasa hivi ninaombea watu wote Bwana wa rehema Yesu, wowote wenye matatizo ya matumbo, wenye matatizo yote ya ugonjwa wa kichwa, wenye matatizo yote ya kifua, sasa hivi wengi umelazwa hospitalini, yote anayesikiliza sasa hivi au ndugu yako ambaye amelazwa kwa ajili ya matatizo ya kifua, Mwamba mashuhuri Yesu anaachilia uponyaji sasa hivi. Ninaona moto wa Bwana unawaka sasa hivi, unapenya kila mahali sasa hivi. Bwana wa rehema, tunakushukuru Bwana wa rehema Yesu. Mungu ananiambia wale wote wanaopambana na nguvu za kichawi, kwa maana ya ndoto chafu usiku, wanapambana na ndoto chafu kwa maana ya kubadilishiwa ramani ya maisha katika ulimwengu wa roho. Bwana anasema hivi, Mungu mkuu Yesu Kristo amekufungua. Sasa hapa unisikilize, naona Mungu ananiambia kuna watu sasa hivi wanakusikia wana kesi Melazore, jana walikopa pesa benki Melazore, wameshindwa kulipa na benki inataka kufilisi nyumba Melazore.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Nisikie neno la Bwana, mambo mashuhuri Yesu anaunguruma kutoka kwenye Mega FM 92.9 na moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube wa FELIX MANGOSONGO MINISTRY.
Amina. Amina.
Sikiliza, kesi yako hii imeamriwa na Roho wa Bwana Mungu mashuhuri Yesu.
Amina.
Melazore, nyumba yako haitauzwa Melazore.
Amina.
Yesu anaenda kutengeneza njia ya nyumba yako kutokuuzwa Melazore.
Amina. Amina.
Asema Bwana mashuhuri Yesu funuzo mambo Melazore.
Amina.
Kesi yako, nyumba yako haitauzwa,
Amina.
Amen.
hautadhulumiwa wewe, asema mwamba mashuhuri Yesu funuzo mambo katika michoro ya kinabii Melazore. Mwamba mashuhuri Yesu ananiambia kuna watu sasa hivi wako mahospitalini, wengine wanateseka, wengine wana matatizo ya ugonjwa wa moyo.
Amen.
Mungu mashuhuri Yesu ananiambia prophesy moja kwa moja sasa hivi. Kama una ndugu yako mahali kokote ambaye ana matatizo ya ugonjwa wa moyo, sikiliza unabii huu.
Amina.
Bwana mashuhuri Yesu asema hivi, amemponya ndugu yako huyo, amemponya mtoto wako Melazore.
Amina.
Wengine mna matatizo ya miguu kujaa maji Melazore. Mwamba mashuhuri Yesu ananiambia nimeponya pia Melazore,
Amen.
Amina.
nimeponya kote huko, nimepita katika michoro hiyo, ninaona nazunguka na analeta hesabu Melazore.
Amina Bwana.
Mungu ananiambia niondoe roho ya mauti Melazore. Bwana anasema hivi, roho ya mauti mbele yako imekufa katika michoro hiyo kinabii Melazore.
Amen. Amina. Amina.
Huyu ni Yahweh Mwokozi, Mungu wa zama zote katika michoro ya kinabii. Huyu anaitwa Yesu, yule mwamba wa zama zote Melazore.
Amen.
Amina.
Tubu dhambi, geuka.
Amina.
Yesu anarudi mojawapo ya siku hizi na anarudi kwa njia ya ufunuo Melazore.
Amen.
Ndio huyu anaunguruma katika michoro ya kinabii.
Amen.
Amen.
Amina.
Karibu katika maskani umilio ujumbe saa Melazore.
Amina.
Fuatilia jumbe hizi mashuhuri za Roho Bwana. Jumbe hizi kwenye mtandao wetu wa YouTube wa FELIX MANGOSONGO MINISTRY, kuna jumbe nyingi za kutosha zimekwisha achiliwa. Kwa hiyo kuna series Melazore zaidi ya 400 kwa sababu jumbe ziko nyingi Melazore, kwa sababu kuna jumbe karibia 13 tayari tumeshaziachilia Melazore.
Amen.
Amina. Amina.
Jumbe ambazo mpaka sasa hivi tumeshaanza kuzihubiri zimehubiriwa ziko 23.
Amen.
Tulizopandisha kwenye mtandao wa YouTube ziko jumbe 13 Melazore.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo fuatilia na jumbe hizi zinatoka kwa mtindo wa series.
Amina.
Ukifuatilia series ya kwanza ifuatilie ya pili Melazore.
Amen.
Amina.
Nenda moja kwa moja. Ukifuatilia series moja tu utaona mwanga wa Yahweh Mwokozi Yesu mfalme.
Amen.
Melazore.
Amina Bwana.
Lakini onyo, jumbe hizi unapozifuatilia usikopi Melazore, usiende kubadilisha kuzihubiri tofauti, kazihubiri kama zilivyo. Melazore ba.
Amen.
Kwa sababu kitakachokuja kukuta ni Yahweh Mwokozi atakushughulikia katika lugha za kinabii. Melazore.
Amen.
Amina.
Melazore ba.
Amen.
Mungu ananiambia nitoe onyo, wahubiri wa Injili, sikilizeni, Yesu anarudi moja kwa siku, hana masiara tena, anataka madhabahu zake ziwe safi. Rekebisheni yanaendelea ndani ya makanisa, ondoeni uchafu ndani ya makanisa, ondoeni wanawake wahubiri ndani ya makanisa, ondoeni fashion na mitindo ndani ya makanisa, ondoeni wanawake wanaovaa makaptula na masuruali, wanaotembea uchi. Melazore, kanisa ni taasisi takatifu.
Amen.
Melazore,
Amen.
Amina.
waache dhambi, tubuni dhambi, mgeuke.
Amina.
Yesu anarudi moja kwa siku hizi.
Amina. Amina.
Tubu dhambi, geuka. Ndio mama shule, Yesu anarudi.
Amen.
Amen.
Amina. Amina.
Amen.
Okay, msikilizaji wa Mega FM, barikiwa sana na nikushukuru sana kwa ambaye tulikuwa sote kuanzia pale majira ya saa 2 kamili za usiku mpaka muda huu hapa. Majira haya ya saa 3 dakika 12 nikushukuru sana, lakini pia tutakuwa na watumishi wengine wa Mungu hapa ndani. Mambo ni mazuri kabisa. Naitwa Elibariki Joshua, endelea kutusikiliza.
Hello. Barikiwa.